Leti na kamuziki nikusikie bwana.
Sasa mziki utaushika vipi?
Eh?
Bwana Mtanga unachekesha, mziki utaushika vipi?
Ana muda
Eh?
Nikabosi umepotea kama vile pumzi ya peni bwana.
Ehe. Kwa nini unasema hivyo?
Muda mrefu kimya totoro.
Lakini mshahara wako unapatikana katika mazingira gani?
Kweli, kweli.
Au unataka ukikaa pale tusikulipe?
Ah, usinilipe na mimi familia yangu itaenda vipi bwana?
Sasa ndo kama hivi yani. Mara nipo, mara sipo.
Yaani ilifika kipindi nikataka kidogo mimi kidogo tu nikalisi kama mama watoto bwana.
Ujirisi
Yaani nimsaidie. Alikuwa anapita anakwenda anarudi anakwenda, nikasema mimi nimsaidie.
anakwenda wapi?
Eh?
Mtanga bana, hujaacha tu mambo yako.
Umerudi bwana. Sema kitambi kimeyumba kidogo.
Umerudi. Kitambi hakijayumba hivi.
Eh?
Cha kawaida.
Unaingia wewe peke yako. Haya mama, mama! Mama!
Mama si yuko ndani ndio.
Hakuna kazawadi bosi kweli.
Ah. Afu na wewe rafiki yangu. Maana wanasema usharubaro sijui ndo nini. Hebu hii itakufaa hii magic show.
Nini poda?
Itakufaa.
Ah, haka kapoda. Haya.
Sawa eh?
Haya.
Haya.
Asante.
Haya.
Kazi ya. Sasa nitaka kufunguaje? Poda hii inapatikana wapi? Ila wanaringa kakutupia tu kakopo kakuacha njiani. Ah. Kweli poda. Poda kweli. Kweli. Poda zimeenda kiinternational bwana. Kuna poda zinaruka kama mende, kama popo, kama nini zinaruka tu. Poda. Ipo jinsi inaruka. Poda ya Ulaya. Poda si usoni. Kweli poda hii. Tena. Kapote. Bosi. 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 Samawani bwana.
Wewe vipi? Eh?
Kazawadi yaka kazuri lakini naona sikawezi bwana.
Sasa ngoja. Mtanga huwezi vipi sasa? Kwa nini maana hujasoma maelezo yake?
Maelezo yameandikwaje bwana?
Eh? Ina maana wewe kulinda kukaa pale getini ina maana hujui.
Aka kazawadi kazuri bwana, lakini utaniletea siku nyingine bwana, nikachukue mwenyewe.
Haya bwana. Imekushinda.
Sikawezi hapo.
Kwa nini ukawezi?
Wewe kapoda unapaka usoni unalia.
Haya bwana.
Haya kapote bwana, bye bye. Yule anataka kunipafua macho eh. Au nini kile? Poda ile.
Spinachi, matembele kama kawaida. Mboga, mboga. Mboga, mboga. Mboga, mboga. Njoo. Njoo.
Kazi ya mama.
Leo tunakula matembele au tunakula spinachi?
Mwanangu wewe njoo hapa sio nyumbani.
Hapa ndio nyumbani.
Basi usione mapepe, kaa hapo nikuuzie mboga mboga. Wewe si ndo tajiri?
Nataka mboga mboga.
Ehe. Hii ni fungu moja shilingi 200. Ukinunua hapa 200 nakupa na la duniani. Burudani, umeelewa? Okay. Haya ni matembele. 200 200. Haya unachukua spinachi matembele.
Matembele.
Matembele. Ah! We matembele nguru pandu ndiyo mboga zenu. Sio kama unapenda ndiyo maisha yako. We matembele nguru pandu ndiyo mboga yako. Sio kama unapenda ndiyo maisha yako. Ndiyo maisha yako.
Hebu nipe matembele.
Matembele, habari ndio hiyo.
Hiyo bana spinach nahitaji matembele mie.
Kamata kwa raha zako.
Ah, asante sana.
Mafungu mangapi haya?
Haya matatu.
Haya, nipe changu. Nipe hela yangu. Unaongea kacha nani?
Lazima niongee kwa raha zangu.
Lete hela. Katafute maisha.
Mbele kwa mbele.
Na habari ndio hiyo. Haya, tutaonana.
Haya, wasalimie.
Chenji majaliwa. Ndio umeliwa. Haya basi mama.
Haya, wasalimie.
Oge matembele nguru pandu ndio mboga.
Ndugu yangu, kuna tatizo? Tatizo lipo tena kubwa sana. Kuna nini? Ndugu wangu, unajua tunayo nyumba nzuri, magari, pesa tunazo, vyakula tunakula chakula kizuri. Lakini kuna kitu kimoja kimemisi ndani ya nyumba.
Kitu gani dadangu?
Mdogo wangu, yaani natamani sana sana kuwa na mtoto.
Mtoto utapata mwaka mmoja tu, au mapenzi ya Mungu dadangu. Mwaka mmoja tu ushaanza kulalamika.
Najua hujui chochote kinachoendelea humu ndani, lakini mimi ndo najua.
Ni kitu gani? Kitu gani ambacho kinaendelea?
Wewe unafahamu tangu niolewe na muda gani humu ndani?
Mwaka mmoja.
Yaani ninavyokuambia furaha ya mimi na shemeji yako ni hapa hapa tu Sabrina unapotuona. Lakini tukiwa chumbani hamna kitu chochote kinachoendelea.
Unamaanisha?
Namaanisha shemeji yako jogoo hapandi mtungi.
Eh? Jogoo hapandi mtungi?
Ndio hivyo.
Tangu lini?
Mwaka huu tangu tuoane.
Sasa ulikuwa unakaaje mwaka wote huo? Jogoo hapandi mtungi.
Sasa wewe unafikiri mimi ningefanya nini ndugu yangu?
Pole.
Asante. Ila kama nilivyokuambia ndugu yangu, usimwambie kama kitu chochote kinachoendelea.
Ah, siwezi kumwambia. I promise.
Sababu ndoa yangu bado naitaka.
Siwezi kumwambia.
Wewe unakusikilizia kwanza uanze.
Ah, bwana wewe, hebu usiniuliza. Hebu nipe uchape kwanza.
Shoga yangu, kuna mtu nimempata. Nimtafuta ni kwa muda nyumba mpaka nimempata. Lakini tatizo liko hili hili. Jinsi ya kumwambia.
Kumwambia? Ina maana unashindwa kumuelezea hisia zako.
Wewe una rahisi mwanamke kumwambia mwanaume nakupenda?
Sasa hilo tatizo.
Wewe huoni kama tatizo hilo?
Sikia nikwambie Diana, sasa hivi ni zama za ukweli na uwazi. Unachotakiwa ni kumwambia mtu ukweli. Kama unampenda unamwambia.
Kwako wewe, yaani unaona ni rahisi sana, lakini kwangu mimi sijui kama nitaweza. Yaani sijui. Yaani siwezi.
Utaweza, kwani kuna kitu kigumu? Hamna jambo gumu. Utaweza.
Hebu niambie basi unamsaidia gani?
Sikia nikwambie, sio mpaka lazima yaani ujue jina au ujue anakokaa unamtokea. Bwana, mimi nakupenda. Anakuelewa, yaani unamtamkia maneno mazuri mazuri, anakuelewa.
Shoga, unaweza?
Ah, ningekuwa mimi hiyo ni jambo dogo sana.
Kumwambia sawa, lakini nahofia atanifanya mimi mwanamke malaya.
Hamna kitu kama hicho. Unachotakiwa ni kumwambia tu ukweli. Kama kiukweli unampenda, unamwambia bwana, mimi nakupenda hivi na hivi na hivi, anakuelewa. Mbona jambo ni kitu simple tu hicho. Yukoje kwanza mtu mwenyewe? Ah, natamani nijue.
Wewe nini? Usijali, utamuona siku moja. Wewe usiwe na haraka, utamuona bonge la handsome.
Haya bwana.
Sasa shoga yangu wala sikai. Yaani nimetoka kule nyumbani hata mwanangu sijamwambia yeye ametoka. Kwa hiyo nataka nikirudi, yeye akirudi anikute nyumbani, ajue kama sijatoka.
Bwana wewe.
Unajua?
Nikajua tuko wote, kuna saa ngapi tunapiga piga story.
Wewe shoga za kwako. Sasa mzima kabisa. Mzima.
Mwenzangu ndo nimekuja hivyo.
Umekuja? Ah, mimi naona kama umekuja. Hadi niambie kilichokuleta.
Unauliza? Vipi kwanza ile issue yako inaendeleaje?
Bwana, ile issue ishakamilika. Nimeshamwambia na akakubali kila kitu.
Kujua nini? Nataka kujua nini? Ulianzaje anzaje?
Mwanzo nimejitenda katika Sana. Kazi yake muuza mboga.
Muuza mboga? Uwe. Muuza mboga?
Sasa wewe, muuza mboga kwani sio mtu?
Yaani jinsi ulivyo na muuza mboga tofauti. Diana. Mimi nikajua labda mtu umependa Yesu ni shilingi gani, yaani watoto wao matajiri, unaonao masharobaro fulani. Muuza mboga.
Shoga yangu. Kwani muuza mboga sio mtu? Shoga yangu, yaani ungejua wala ungekuwa kusema sana. Kwa sababu gani? Mimi nimtafuta muuza mboga. Yaani yule kila siku anakuja kumuuza mboga. Kwa yaani kipindi anachoingia ndani na mimi ndo namaliza mambo yangu na naondoka.
Kwa umeona ile kutafuta mtu mwingine kwamba ule muda wa kutoka nje hauna au mpaka umeamua kuunganisha na nyumbani.
Muda wa kutoka nje sina. Humu humu ndani nina biashara gani ya huko nje ambayo nitamtafuta sharobaro? Afadhali ningekuwa na biashara huko nje na mimi natafuta sharobaro namaliza mambo yangu kwa nikirudi mkavu. Lakini sina kazi mimi.
Unajua nakushangaa sana. Binti mzuri, mume wako mzuri, ana hela. Yaani unaenda kutembea na muuza mboga. Ah, siwezi kuingilia kwenye maamuzi yako. Ila kwa upande wangu mimi, kutembea na muuza mboga.
Wewe tena. Mimi ananitimizia haja zangu basi.
Haya, chaguo lako.
Shoga unashangaa.
Akia
Utafikia uza mboga sio watu.
Ah.
Wewe uliona wapi binadamu akaitwa Prado? Prado gari. Binadamu ni binadamu. Sema tumetofautiana, mwingine kutembeza springi zimekatika, mwingine anaenda kwa mwendo wa kunyata, mwingine apige katika center point.
Hapa bwana. Hapa. Chanja. Ukipiga njaa unafariki kabisa.
Sasa tena kupita jipu, eti jipu limekaa pabaya, ndio unapita tisiri yako utafariki.
Akamwona. Kwa sababu dunia ya mazungumzo nayo yamezidi bwana. Mazungumzo mpaka tunaingia machoni.
Kwa macho yako left hand.
Sasa kuweka mipaka mpaka uchochoroni namna hii manake nini?
Mafuriko. Mafuriko yameweka matofali mpaka Ikulu. Ndio kawe hapa. Watu na wasiwasi si hata rais unashangaa kaenda na mafuriko. Mpaka uwanja wa ndege. Airport kule wameweka.
Hapo tamweka.
Wewe unafikiri mchezo mafuriko mwaka huu?
Kwa hiyo mafuriko hata Ikulu aliingia. Hayo maji jeuri. Nakuja sheria hata haya Ikulu. Bwana. Hana mkeka au? Unajua mtu unaweza kwenda pale, ndio mtu yuko hai, kumbe kafariki siku nyingi. Ukigusa funga pointi na kuona.
Mtu ukitaka kumwamsha ghafla unamshika kidole tu kidogo, unamshika kidole.
Ni aje?
Sasa hivi unaweza kumuua mtu.
Habari ya sahi. Wajua vile hiyo mimi nimekaa hapa na slipu, pande hiyo vile niko kwa hiyo njozi. Sasa vile hiyo nasikia hiyo maneno mobu. Sasa vile hiyo nilikuwa naota vile hiyo niko kwa kiwanja. Sasa kumbe pande hii maveto mwenye. Najua vile hiyo niko happy. Habari ya sahi.
Wewe ndugu yangu, ninashakwambia siku nyingi sana, rekebisha hiyo rafiki yako, rafiki yangu, urekebishe. Utakuja wewe ni rafiki yetu, tunakulinda. Sasa kwa mtindo huu, rafiki ya kujifundisha rafiki yetu sisi ya Kitanzania, utakamatwa. Tunakuhifadhi sisi kwa siri yetu, wewe ni rafiki yetu. Lakini sasa rafiki badilisha, askari wengi siku hizi. Na hata huu jambazi jambazi huu, askari wengi. Ubadilishe rafiki yako hiyo.
Una kipande cha kuishi hapa.
Nilikuwa na waenjoy, bwana.
Nani? Una tiketi ya kuishi hapa Tanzania.
Hapana, hapana, unajua maisha magumu bwana Senga. Unajua wakati mwingine unaamua kidogo kujifanya kama namna gani, kumbe una mambo yako. Mmenitisha jamani.
Lingo akili zake kwa kweli za kukopa kabisa. Yaani
Duniani raha sana. Unajua nilijisahau kabisa. Da. Nilijisahau kabisa yani kama hapa nimelala mwenzenu. Yani mpaka nikaona ajabu sana. Jamani. Oneni tena bwana Senga bwana. Senga bwana. Ona, oneni, ona. Angalieni sasa. Unanipeleka wapi? Unapeleka wapi sasa?
Yaani kumbe Kingwendu napitaga mpaka huku.
Nani? Kingwendu. Sasa mbona umemtaja huyo mtu? Unajua namtafuta sana. Sijaonana naye huyu bwana.
Nakwambia Kingwendu sio mwenzako. Kingwendu sio mwenzako.
Du.
Kingwendu ana bonge la kitu.
Du. Achana bwana na mambo haya. Kingwendu huyu nayemjua mimi.
Kingwendu ana kitu chenye TBS.
Gani sasa ndio tunapeana maneno.
Kingwendu kapata mtoto yani ambaye ni high quality.
Achana bwana mambo ya nini jamani.
Huwezi kaamini. Mkija huu katika tembea huku nenda kule takulia akutana na kitu.
Da.
Kikaingia kwenye 18.
Da.
Aliona kimeingia kwenye 18 kapeleka kwenye penalty. Kwani ampige bao?
Acha bwana.
Sasa hivi Kingwendu na mtoto amepata bonge la binti.
Kwa kuuza mchicha tu.
Mchicha tu.
Bwana, kumbe mchicha nao biashara.
Bonge la
matembele anauza sio mchicha, usiongee kitu usichokijua.
Hadi matembele.
Anauza matembele yule, sio mchicha. Mchicha mtaacha.
kesho tasema matee nyuma, matembele sio anauza mboga za majani.
Du.
Yaani hata kama
Sasa nyinyi mnaacha kuzungumzia yenu, mnazungumzia ya mtu. Mpaka lini?
Bwana.
Inawahusu nini? Ingine na hela, yaani hela za demu ndo hela zake.
Unamponda mwenzio.
Sasa mpaka lini atapata demu? Mpaka lini?
Lakini bahati ndio ya kwake amepata. Au zao lake limemwangukia wapi?
Mimi mwenyewe nishawahi kupata demu na nikashiti. Demu ana hela ametoka India.
mbona nitegemea mimi sijasema, utanitegemea mpaka lini? Kwa Kingwendu tu.
Sasa hapa mnatiana aibu, mnatiana aibu.
Wewe ni bwege sana.
Kumbe na wewe unalishwa na huyu bwana.
Ananilisha yeye kijiko. Yeye kijiko anilishe mimi yeye kijiko.
Mtu bwana anacheka mbwa anamcheka mkia mwenzake na yeye wakati anamkia.
Wewe na kuuma nini bwana?
Ah!
Embe bwana.
Kwanza siku hizi sio kama nini. Ananata. Hata ukimsalimia anakupa hivi tu.
Ama kweli duniani hamna maskini. Kingwendu kaukata, ndio maana aje hapa haonekani.
Ataonekana wapi?
Kwanza hiyo Kingwendu sasa hivi analinga ananata. Hata ukimuona yani yeye.
Sasa katoka maisha kwenda.
Kimsalimia anakufanyia hivi.
Ni haki yake kwa sababu sio yule wa zamani.
Unaona?
Ah.
Eh?
Ndio.
Yeye ana kitu cha maana. Lazima abadilishe step na muondoko na mavazi.
Pesa ipo.
Sio unavaa blausi.
Unavaa blausi.
Wacha ushamba wako.
Atakutaka nani?
Wacha ushamba.
Unavaa blausi.
Wacha ushamba tena. Mambo ya hela mtu mwingine anazungumzia wewe.
Da.
Wewe ovyo. Hii blouse.
Utamwambiaje mwenzako unavaa blausi?
Sio blausi. Ah, we mkandarasi. We mkandarasi.
Tuheshimiane.
Nadharau sana huyu bwana.
Anazaa kwa kuzaa wewe.
Kasema umevaa nani?
Wewe mtoto wewe.
Umevaa gauni.
Wewe kasema gauni huyu. Huyu kasema gauni.
Blausi.
Kwa hiyo wewe unazidisha.
Ah, blausi kasema bwana. Samahani, blausi amesema. Ndio.
Ndio maana ulimi wako kilo 2.
Da, unaona?
Naongea kama meza chura.
Jamaa huyu anadharau.
Unajua mimi mtu kama ananiuzi na hasira yangu ilivyojaa humu kifuani kwangu, mimi naamuaga tu sitaki ugomvi na mtu.
Jamani. Eh?
Sitaki ugomvi na mtu. Mimi sitaki kuongea na huyu.
Anakulisha.
Akawi kulia huyu.
Kulia wapi?
Wewe unazuga, anakulisha huyu bwana, wewe unazuga.
Amevaa kama helmet ya ona pikipiki wewe.
Bwana tena unazuga, unazuga sana, anakulisha bwana mkubwa.
Wewe bwana mdogo umechoka.
Hapana, hapana.
Nakuuliza umechoka. Umechoka heshima na mimi.
Hapana. Hapana, mimi nimesikia tu anakulisha na mimi ndo namtetea. Unalisha?
Kicheko chako hicho. Hicho kicheko misho saa hizi.
Haya.
Endelea kucheka sasa uone.
Haya, hapana.
Acheka sasa.
Si una rungu?
Wewe si unacheka cheka ovyo kama demu, cheka sasa uone.
Kwa mimi
Wewe ni demu unasemaje? Wewe demu.
hamna, sisemi kitu bwana.
Tuheshimiane, unasikia? Tuheshimiane, tumekukaribisha sisi, unasikia?
Ndio bwana mkubwa.
Mnajua mambo mengine ni kufurugana tu hapa.
Hapana, nimesema wadu.
Mnakaa mnasema ana demu si nani? Ndio nalemaa.
Mbona unampiga mwenzio kikumbo bwana?
Wewe unavaa viatu vyeupe kama nesi.
Wewe mbona unavaa kiroba ndio suruali kiroba?
Du, wanapondana hapa bwana.
Mimi nimevaa kiroba.
Si kiroba hii, suruali hiyo. Kama sio kiroba mfuko wa masini.
Tufike hatua, mimi nakwambia tutafika hatua hapa, tutakuja kupelekana mmoja hospitali, mmoja polisi. Mimi nakwambia kweli.
Si yote majengo ya serikali unachagua hapo unapona pana starehe unaenda.
Ndio bwana.
Kwa hiyo wewe unachagua Muhimbili.
Kama unaumwa utaenda hospitali.
Wewe unachagua Muhimbili.
Kama unataka usalama kalale polisi.
Wewe nakuuliza unachagua Muhimbili. Wewe unachagua Muhimbili.
Wewe unachagua Mirembe. Eh? Ha.
Nikikuheshimia unaonekana kuogopa eh?
Halo. Bora hiyo roba ya kidevu siyoiona.
Nikikuheshimia na kuogopa.
Roba ya videvu hamna.
Utamnyoa mwenzako.
Kama na hasira piga roba ya shingo au ya kiuno. Alafu nikubutua uone.
Alafu karibu na koromelo kashika.
Au nikuna bipu. Nifikume kazi kaka kufumua.
Mungu wangu kwenyewe kukopa. Wewe kuumiza. Sisi watu
Unasituka nini sasa? Eh?
twende huko.
Ah.
Unapenda kutuumiza bure. Twende.
Mimi sio wakunipipu.
Usipende kucheka cheka kama demu wewe, unacheka cheka nini?
Oh bwana, suna lungu.
Nanipipu wewe. Kajikusanyia watano ndio mnifuate kukupipu.
Wewe vipi? Nenda kulima batata Mbeya.
Wewe dada.
Shamba lote limeungua viazi.
Wewe.
Umerudi hapa?
Huyo ona sasa unaongea sana unakosa kule. Ndio bwana. Anakuita wisi mwenzio. Anakuita wisi.
Haya tuone. Usipoteze huyu. Huyu akili zake zimeoza. Tunaye tunamvumilia.
Ina maana Kingwendu ameukata. Kingwendu ameukata kwa tembele. Na mimi naenda kuliuza sana. Nikipita mtaani napiga tembele sana. Watu tembele baba tembele sana, mama tembele sana. Tembele langu mwenyewe mwenyewe.
Angel, najua ulikuwa na hamu sana na shauku ya kumjua shemeji yangu. Ndio. Hivi nakujua.
Shemeji, nashindwa kufahamu.
Umeona? Haki ya Mungu, mtoto unameremeta. Umekuwa kama Mchina. Mtoto unamwanya kama uchochoro. Pata shida kutema mate maskini ya Mungu. Unafanatia nyoka kama nyoka. Hello.
Basi tena.
Sio nifahamishe tunasalimiana na shemeji.
Ndio unasalimiana naye ndio kabisa.
Unaona wivu kabisa kabisa kwa mtu kufumania chumbani na wazimu. Tunasalimiana tu. Lenje mimi ndo shemeji yako muuza mchicha, mboga mboga ndo mie. Japo maisha magumu lakini uongo. Kwa radhi.
Shemeji ndo ameshaniambia kwamba shemeji yangu wewe, mapenzi yako wewe, nashindwa kufahamu shemeji.
Umeona?
Mimi naishi mtaa huu hapo mbele.
Hii ya pili yake.
Siko mbali na hapa. Alafu ile nyumba ina geti jekundu.
Okay.
Naomba na mimi unipitishe pitishie mboga.
Pale nitakupitisha tu shemeji, no problem. Kama hello shemeji.
Ai!
Nitakupitishia mwenzangu.
Wewe.
Ha.
Si mboga.
Mimi nimemtambulisha shemeji yake mboga mboga inahusu nini?
Nipitisha mboga.
Kwani wewe ukipitaga kwa huyu hiyo nyumba
Ngoja kwanza, unategemea mboga gani nipitishe?
mboga mboga hii zisiwe mboga.
Mboga na mpata msingi.
Ndio.
Wafuna wivu wewe.
Sana tu.
Pole.
Wivu lazima.
Wewe mbona kiukivu?
Jamani, mimi ngoja niwaache.
Baki tuna media wangu kwa raha zetu.
Basi baadaye.
Na wewe jamani.
Alale hata siku, alale hata leo kidogo eh. Ungelala hata kidogo na wewe nawe.
Kwaheri bwana, kwa
Ungelala shemeji. Kuna filmu nitakunyatia eh.
Mimi sikutoi bwana.
Haya.
Okay. Sasa wewe kila shuka yako namtambulisha. Si ndio mwanangu, unanipenda kiukweli au vipi?
Sasa mimi ningekuwa sikupenda ningekutambulisha
Naogopa biashara yenyewe niliokuwa nayo mwenzangu hii so afu mambo beautiful. Na mimi na sura mbaya mwenzangu kama askari. Askari wa polini.
Mimi nimekwambia ndio hivyo hivyo hivyo.
Kama afande wa polini anaenda wanyama mbugani.
Na zenye zako.
Mwenzangu wewe. Na shabaha. Nikimwalika nyati mwanangu nje.
Kupata.
Alo, na shabaha usinione hivi na ndevu zangu kama vile askari wa mbugani.
Nauza mboga mboga na mbolea. Wala zangu nakula la duniani. Mpaka uambiwe na dokta, kula mboga majani. Usipatwe na typhoid. Kula mboga majani tu kwa raha zako. Habari ndio hiyo. Mbona wenyewe wamo. Diana! Sasa mwenyewe naika baraka. Diana! Nimekuletea mboga mboga maidi. Maidi. Mteja wangu makastama. Maidi. Nimekuletea mboga mboga makastama. Makastama. Mteja wangu kwa Kiswahili. Diana! Ai. Wewe ndo Diana. Namwita mama mwenye nyumba Diana, nauza mboga mboga. Fungua basi kwa raha zetu. Mimi namwita mama mwenye nyumba nimuuzia mboga mboga, fungua geti hilo. Fungua basi nimuuzie mama mwenye nyumba.
Bwana wewe makelele ya nini unapo? Makelele ya nini? Eh?
Mimi nahitaji mama mwenye nyumba anaitwa Diana.
Hakuna mwenye nyumba hapa. Mwenye nyumba kote peke yake. Wewe unauza nini?
Sina mbona sina maana hiyo.
Wewe unauza nini?
Sinauza mboga mboga.
Mboga mboga umesikia kuna mtu kajifungua huko? Kapungukiwa na damu.
Kumbe ndio nyie mpaka muambiwe na dokta kula kula mboga majani ndio nyie.
Umesikia tunafuga sungura huko?
Wewe nyie mpaka mpate typhoid.
Typhoid ya nini bwana? Wewe kwani mimi pilika pilika zako sizielewi bwana wewe nenda zako hatununui mboga leo.
Sasa pilika pilika gani?
Wewe unajifanya uelewi.
Sasa mimi bwana mkubwa wewe unawaka bila sababu za msingi.
Nawaka nimekuwa kifudu mimi.
Basi pilika pilika gani unajua pilika pilika gani?
Wewe pilika pilika una huko. Wewe unanifanya mimi simuoni eh?
Pilika pilika gani?
Eh, pilika pilika gani? Ovyo. Hatununui mboga leo. Eh, Hatulagi mboga hizi mboga zenye afya hazina hizi.
Wewe una lolote. Kumbe ndio nyie mpaka mwambie na dokta kula mboga majani mpaka upate typhoid.
Typhoid haipati nani?
Ndio tumie mboga za majani.
Typhoid kwenye kageti kama haka.
Acha mbaya huyu dada yupo.
Wewe hebu kwenda bwana, mimi usinifanye mshenga mimi wewe.
Sinakwambia kwamba no problem kama yupo dada tayari. Nimuuzie mboga mboga no problem.
Tumekwambia leo hakuna siku ya kula mboga humo. Hatufugi sungura, hatufugi mbuzi. Unaona wewe huuzi mboga, wewe huna lolote wewe. Wewe umestukiwa bado tu uondoke umeng'ang'ana.
Kumbe ndo wale wale. Hamuli mboga mboga mpaka mwambiwe na dokta. Kula mboga mboga mpaka uumwe typhoid.
Typhoid kwenye kageti hapo inapitia wapi?
Jiangalie wewe sasa yupo yupo.
Nani?
Sio dada Diana.
Dada Diana ni yupi bwana, toka nenda zako bwana. Wewe ukishatukiwa unaondoka. Usione nini sasa ngoja muulize huyo hapo Diana. Twende sasa ukamwambie yule pale.
Unauza mboga mboga baba, mboga mboga.
Wewe, hebu kuja hapa.
Eh? Ai, bwana.
Problem nini?
Ana mimi nauza mboga mboga, namuuziaga
Muuza shemeji ndani every day. Every day namuuza shemeji ndani. Mboga mboga tu baba.
Sasa tatizo liko wapi?
Eh? Huwa kanauzaga mboga aka kanauzaga.
Tatizo liko wapi?
Hata panda panda najua huyu.
Ah, wewe usinishirikishe mimi bwana. Unajua nini?
Sasa kwa nini wewe usimfungulie mlango?
Nashangaa.
Mama hayupo bwana.
Ah, fungua geti.
Ngoja kaende. Mama hayupo. Wewe hayupo mama.
Nauza mboga mzee wangu, usinifikirie vingine. Nauza mboga tu kwa raha zangu. 300, 500, 2000, 3000. Haya. Noma kubwa leo.
Wewe. Njoo kwanza. Siku nyingine nitakutaja wewe. Wewe angalia mijicho yake hiyo.
Samahani. Unanitaja mimi kwa mimi mhalifu bwana, mimi sinauza mboga.
Wewe mhalifu au nimwambie wewe?
Mimi nauza mboga wewe bwana.
Nitakutaja kweli.
Usiniletee balaa bwana wewe. Mimi nauza mboga mboga tu bwana.
Wewe mhalifu. Mboga mboga wapi bwana, uzi mboga wewe?
Wewe una wivu.
Wivu wa nini sasa?
Mimi na sasa nilikuwa nataka mama.
Sasa kwani mimi sio mwanamume?
Ah, hapo sio hivyo bwana.
Wewe umeniambia kaka,
Kaka. Unataka hivyo? Kaka. Samahani bwana.
Eh.
Mazimu ni una wivu. Tunakula duniani kwa raha zetu na za wivu.
Nishafanya jamaa.
Wewe ni tutimuliwa humo.
Bwana, maisha magumu. Mnapokuja kama hivi sehemu kama hizi za starehe, mbona baa mnaendaga na nani huko mademu, mkafuata mademu mnakwenda na hela. Shika bwana. Naye acha sigara huko. Nyinyi mnakuja tu hapa, mnakuja mnakaa tu wenyewe. Mwenzenu mimi nimetest maisha mpaka kwenye daladala. Siku ya kwanza tu nimejaza abiria alafu gari ikaondoka yenyewe mimi nikabaki nje. Sikuingia.
Mambo vipi masela?
Poa.
Leo washikaji nimekuja kwanza na burudani. Unajua la duniani lazima upate burudani kidogo. Na mzuka ndio unapanda. Sawa eh? Okay? Kwanza unisikilize kwa makini.
Msikilizeni kwanza huyo alokuja. Simuelewi.
Mimi ndo naita Brother K bwana. Japo nauza matembele. Si nguru pandu lakini ndo Brother K.
Huyo anatuletea dharau sana maskani. Njoo kae chini hapa.
Ngoja kwanza kidogo burudani, kwanza kidogo burudani hapo ndo nakaa nipate la duniani. Naanza na miuno ya kuzaliwa nayo.
Mambo mama anu.
Umeona kazi hiyo?
Mambo mama anu.
Miuno hiyo.
Mambo mama anu.
Hapo hiyo freestyle hiyo.
Mambo mama anu.
Umeona?
Mambo mama anu.
Kwani kupelaza sasa mwenyewe.
Nipe lazi.
We matembele nguru pandu ndiyo mboga yenu.
Yapo.
Sio kama munapenda ndiyo maisha yenu. We matembele nguru pandu ndiyo mboga yenu.
Yep. Yep.
Sio kama munapenda ndiyo maisha. Nasema ndiyo maisha yenu. Kula matembele, kula sipinachi. Unenepe kitambi mkoba kinyoti. We kula matembele, kula sipinachi. Unenepe kitambi mkoba kinyoti. Umeona kazi?
Mwanangu na mivesi kushinda 50 cent.
Mimi
Sema ona nachaga oi wewe mimi.
ndo mtaalamu halisi.
Ndio.
Sina shida gani? Sasa mwanangu, biashara ngumu.
Ndio.
Hey bwana, biashara noma. Nimezunguka mwanangu Kibada, nikaenda zangu Tandale, nikaingia Manzese, nikaingia sijui Mji Mwema, nikatoka nikaenda huku Simbagala wa Kingugi, nikaenda mpaka wapi huko si nani.
Ndio.
Kanunua mtu mmoja tu mzee Mnaka, fungu hili moja la spinachi nilipata 200 tu mwanangu, yani 200 maisha yalipokuwa magumu. 200.
Papai wewe kufika.
Palikote huko mpaka nipate nini? Na 200 tu mwanangu, nimeuza fungu moja ili umeona? Hela ya maji. Nikichoka jua kali napata vimaji kidogo tani. Sasa mwanangu nikopeshe ganja kwa raha zangu. Uongo usikonde.
Mbona hii kampuni ya mikopo?
Ah. Sio
Sasa nikukopeshe ganja mimi hapa biashara umeiona mkopo eh? Mimi napokimbizwa na mapolisi huko, maskari.
sasa kukimbiza na polisi si unafanya mazoezi.
Sasa namuliwa, angalia kwanza jinsi nilivyo mwenzi hapa, jinsi nilivyo namuliwa hapa. Wazee wenyewe wakinyanyuaga kwenye lile sijui ndo guta sijui nini wenyewe. Nimetuna kulikuwa utafikiri mamba kaka.
Mazoezi hayo nipe mila duniani nipate mila.
Toa hela.
Nikopeshe nipate nichangamke kama nimetua ndimu.
Mimi siwezi kukopesha.
Unanikomalia?
Ndio.
Maisha haya poa.
Ndio.
Yote maisha. Najua nitakupata wapi. Usiongee sana.
Nakimbizwa na polisi.
Take shika. Nipe maisha. Nipe maisha nichangamke kaka.
Hizi kazi za kina mama hizi.
Kwa unanitukana?
Wewe mwanaume utauza kazi kama utafanya biashara gani? Biashara gani?
Usiongee kama chalani, kwa unanitukana? Unanitukana Afrotech.
Biashara gani za kike hizi?
Nini?
Biashara za kike hizi, biashara za kina mama hizi. Utafanyaje biashara za kina mama?
Kwa
Wewe mtoto wa kiume bwana lazima uuze ganja au sio bwana, madawa kulevya, sometime stimu.
mnakimbizana na mafande. Mnakimbizana na mafande.
Afu walifu wenyewe wenye mili mikubwa kama sisi.
Yaani tunaulizwa kwanza, mimi nikikamatwa kwenye lile nani lile wanahitaji lile guta sijui.
Nipige mixer, nipige mixer.
La polisi lile.
Farasi mweupe.
Mimi singii mule natuna kama chatu kafa.
Ndio yuko hapo. Nigie mixer hiyo. Mbona nisimanga?
Ndio.
Unanisimanga?
Watu wauzaje biashara za kike hizi?
Sio biashara za kike mwenzako mimi napendwa mitaani kwa biashara hizi kwa za kike. Na ninakula ninashiba na kitambi kama mboga kimoja.
Utajua wewe hilo utaisoma hiyo biashara wewe unataka.
Nigie mixer kwanza, ufanye biashara gani?
Mimi mixer sina kwa 200 yako hiyo.
Vile vile mixer una, nipige mixer hiyo.
Na biashara yenyewe sijui umemuuzia kopela, maana naona hela zingine zitapotea huko. Nenda bwana, biashara kama hizo unatakiwa ufanye wodini kule. Biashara haina kitambulisho wala PPF, maana yake nini? Jikatae. Beba mzigo wako ondoka.
Nige nini?
Sio zingua zingua watu.
Usinisimange. Kwani landuka, ushalanduka.
Jikatae bwana, wote mnanizogoa kwanza hapa.
Nini?
Ah, naona mnaletea kelele tu, mnaletea kelele tu.
Utakuwa siji maskani.
Nenda bwana, jikatae.
Utamuuzia mkeo hizo.
Jikatae na ndio.
Ake Mungu utamuuzia mkeo. Poa yote maisha.
Si mboga pia.
Nenda kunyonga mbele kwa mbele.
Tena hii inaongeza damu kishenzi.
Utamuuzia mkeo hizo.
Wewe uone
Ila mwanangu usisahau ni hapo wapelekea wajawazito hospitali.
Mwenge. Haya.
inaongeza damu kishenzi kwanza hiyo.
Wewe na umekosa maneno ya kuongea.
Wewe jioni unazunguruka.
Hamna mwanangu, mimi nakwambia ukweli mwanangu.
Wewe mwenye msikika upao umekosa maneno ya kuongea.
Alafu mimi mwanangu
Jikataeni bwana. Ndio, mimi ndo pusha full tanki.
Yule naye kimbaumbau. Anajiona kipotabo.
Ndio.
Kelele kelele.
Mimi blaza.
Unajiona bouncer, unajiona samboi.
Ndio.
Kumbe sura mbaya.
Jikatae bwana na dude lako hilo, jikatae, mlete zogo hapa, mjikatae.
Kama ile babu yako. Alafu mshikaji wangu sikiza nikwambie kitu. Unajua haya maisha.
Nenda bwana, jikatae bwana. Usizingue bwana.
Wewe umevuta ngapi leo?
Mimi nimevuta hisia tu.
Hisia.
Ah.
Sasa wewe utamuuzia mkeo na muzi kama mtabunduki.
Ndio mahali kwanza hii inaongeza damu kuliko mboga za majani.
Muuzie mkeo.
Ganja inaongeza damu kuliko mboga za majani. Tunacheza hizi unakatika tu. Mimi kwanza mwanzo nacheza kiduku. Angalia kiduku namna hii. Yaani mimi nikishindwa tu, nikishindwa ganja naenda TH.
Ulinipenda Diana kutoka mwako moyoni. Vipi unanimwaga mwenzako maji shingoni? Unasema sina mpango nitafute mimi pa kwenda. Watamka sina mpango nitafute mimi pa. Ukisema mpenzi nimekukosea nini? Nieleze basi na mimi nijue hai. Nasema na wewe mbona wanitazama usoni? Haja imekubana Diana nenda chooni. Nasema wewe nenda chooni.
Atasikia. Sikia. Sikiliza.
Eh.
Haya nenda chooni.
Nani?
Atasikia.
Nani asikie?
Mtanga yuko kule.
Ule uchimweni wako?
Eh.
Mweo tu we mtu mzima na unalinda linda getini. Hana lolote. Kwana na tabia ambayo nikifika pale fanya oh, hamna kuingia huko.
Basi
Sina nini? Ananiwekea biti mimi. Chimweni wewe ana fanya samboya ana sura mbaya.
ana sura mbaya.
Kama ile babu yake kaburini.
Wewe marehemu babu yake unamjua wewe?
Hana lolote.
Unamjua marehemu babu yake?
Male babu yake mcheza naye mboni nani kidogo cha Kizaramo long time. Mcheza naye kidogo cha Kizaramo. Ana sura mbaya fanya samboy, mtanga mtangalilo. Hana lolote, ana sura kama ile babu yake. Ana katika na vile uzazi babu yake. Ila ndo ana sura mbaya huyo kama kalio. Kuna siku nyingine nimekuta ule moyo wako ule pale mlangoni nafungua na mgia tu na moyo wako nikajizuka zuka, oh, mimi muuza mboga mboga.
Nani mume wangu?
Supe mumeo yeye. Nimekutana ngoja niambia kama mumeo yupo bwana, naingia ghafla bila na wewe.
Lakini wewe hapo.
Eh.
Mimi sina kuambia uje kuuza mboga asubuhi. Sasa kwa nini unakuja jioni?
Mume jioni ndo anakuwa yupo.
Jioni anarudi na mimi nishakwambia kama jioni mume wangu anarudi usije.
Basi bahati mbaya masikio yangu ilikuwa na mateke, sijasikia vizuri siku. Kumbe asubuhi ndo hayupo.
Hujasikia vizuri? Au unataka kuja kuniona?
Mwenzangu ningenyonywa macho. Bwana, ndio maana upala kama za kamali bwana. Mtoto unamwanya kwa uchochoni nimekumisi.
Ulimisi?
Mwage mwenzako maji shingoni. Hello, hello, hello.
Oni eh? Oni.
Oni?
Eh.
Samani wewe. Niache.
Arudi na kudanganya.
Afu matani yako hiyo. Sija kinyonya macho. Matani yako kinyinga nyinga sana.
Kumbe unaogopa.
Mwenzangu.
Unavyokula mali za watu.
Mke wa mtu sumu.
Eh.
Mke wa mtu sumu. Hatari. Sasa tunafanyaje?
Huyo, huyo.
Nani tena?
Huyo. Huyo.
Acha masemo ya kwanza umeniongopa maana matani yako mimi sipendi bwana.
Bwana nenda bwana, sije saizi akarudi bure.
Kweli eh? Lakini sasa yule bwege wako mwambie uchimeni wako, sawa?
Usijali, mimi nitamwambia.
Asipende kuni mind mind yule.
Usijali.
Asije kauza nyago, sawa? Wewe mweone.
Usijali bwana, ule wivu.
Sawa hivyo haya alikupenda nini nayo?
Tanga! Fungulia geti hapo.
Eh, Kabosi.
Fungua geti, fungua geti.
Ngoja kwanza.
Samahani bwana, kuna kakitu nataka nikwambie Kabosi.
Tena Mtanga leo ushaanza eh?
Bwana nina kakitu.
Eh.
Neno bwana.
Hebu kuwa kama mwanamume, short and clear.
We amwe gentleman.
Usio na mzunguko.
Yule muuza mboga wewe unamfahamu?
Nimfahamu katika mazingira yapi? Yule si muuza mboga anakuja kuuza mboga au?
Anakuja humu anaingia ndani anakaa masaa 6, akipita kwenye kageti pale ananidharau.
Sasa
Masaa 6 na mama peke yao humu.
Mtanga nawe umeshaanza sasa.
Sijawaza mimi bwana.
Sasa wewe unataka mboga uuze wapi? Nje. Mtange, hebu acha upumbavu huo bwana.
Mimi nakwambia kweli kabosi. Yule anakuja hapa kwanza ananiletea nyodo. Nikikaa pale kwenye kageti ananidharau, ananipita ovyo ovyo.
Anakudharau kwa maneno yako.
Sio maneno, mbona anakaa ndani muda mrefu? Mbona mimi siingii muda mrefu bwana?
Sasa si anamuuzia mboga au? Sawa basi, nishakuelewa. Fungua geti.
Oh, shauri yako bwana. Babu jinga inama ufikiri, mali yako inaliwa. Babu jinga inama ufikiri, mali yako inaliwa. Mali yako inaliwa. Babu jinga inama ufikiri, mali yako inaliwa. Mali yako inaliwa. Mali yako yatafunwa. Yaani muuza mboga. Njoo sasa. Njoo. Kata kona hiyo. Kwa hiyo kabosi wewe hutaki kusikiliza?
Endelea na kazi. Endelea na kazi.
Haya bwana, lakini muuza mboga, matembele, mchicha, vitunguu. Unaondoka lini? Ondoka mwenzako nao upate. Yaani akamuondoke kama ng'ang'ana tu. Hadi muuza mchicha, chicha, matembele, vitunguu anapata. Ondoka na mimi nipate kama mzigo bwana. Kama watu wanamudonoa donoa, wanamudonoa donoa. Mimi nakesha hapa na kabaridi, naona tu. Nafungulia wenzangu tukageti. Wanamfuata mama. Mmoja naye nibariki, aondoke. Ndevu kaa kichaka cha mbu.
Maboga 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 sana tu. Wale wa maboga mwe. Ndio bwana. Wale wa maboga mwe. Jamani. Kazi ngumu. Jamani maboga maboga sana tu. Kula maboga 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 mwenyewe mwe. Ndio. Maboga la sana. Maboga unakula unapata vitamini nyingi sana. Sio mpaka uende sijui uambiwe umelazwa ndio unaambiwa kula majani ya maboga. Kula majani ya maboga mwe. Ndio la sana. Maboga yangu, unajua maboga yangu adimu sana. Maboga yangu ni adimu kama unavyomwona fundi tochi. Ndio bwana. Jamani, la sana. Jamani maboga mwe. Jamani, na mimi sijui nitapata zali la mentali na mimi nitang'oa sana. Jamani, jamani wale wa maboga mwe. Maboga la sana. Kula maboga uwe kama getu, uwe kama getu jamani. Dada.
Ndio wewe njoo tu, unaogopa nini bwana? Ndio.
Umenitia nini?
Ngoja kwanza kutia mdomo dada yangu, lakini ngoja nikupe maneno matamu sana.
Kwa sababu nimetoka shule natakiwa niwahi nyumbani.
Ngoja sasa utapata mambo maneno, unaona maboga mwenzako nazuga sana. Ndio bwana.
Unazoga kitu gani? Inaonekana ndio fashion yako.
Ngoja nikupe siri moja. Mimi mwenzako mtoto wa mbunge sana.
Ha?
Mwenzako babangu mbunge.
Kwa kama babako mbunge, kwa nini unatembeza midude kama hiyo?
Nazuga. Kwani
Wewe kaka vipi? Mbona unataka uaibishe jamii hii?
da ngoja
Asa mtoto wa mbunge tangu akatembeza majani ya maboga.
ngoja nikwambie, wewe hujawahi kuonaga kama mtu Amerika yule mfalme kaenda kusaka mtoto mtaani, ndio kama mimi unavyoona. Na mimi mtoto wa mbunge nakuja kukamata we mtaani, ndio maana nakwambia tulia sana. Mtoto najua we ni mzuri sana.
Uzuri wangu mimi kusaidia kitu, niambia umenitia nini, mimi nataka kuondoka.
Ngoja utapenda sana mambo yangu nakwambia. Alafu napenda sana kimwanya chako kama mfereji mwe.
Kwani wewe umenitia nini?
Ndio nakwambia tulia.
Wewe kaka vipi?
Ndio, angalia vijimpozi vyake vidogo dogo mwe. Ndio.
Sema basi ulichonitia, mimi nataka kuondoka.
Nakupenda sana.
Kwani wewe kaka umechanganyikiwa?
Umependwa mimi?
Eh.
Hapana, nimechanganyikiwa na mapenzi yako sana.
Sema mapenzi yangu, kwani wewe mimi unanifahamu?
Ndio. Ngoja nikwambie, kwenye shule na hela bora nini?
Bora shule.
Sio bora shule, bora pesa nakwambia.
Pesa kitu bora shule, kwa sababu mimi baadaye nitasoma, nitakuja kusaidia wewe mtu wa mitaani.
Bwege sana.
Wewe.
Ngoja kwanza, pesa unaweza ukanunua magari mengi sana.
Hasa magari ya kazi gani wakati mimi bado mwanafunzi?
Ndio. Mwanafunzi gani nitakusomesha nakwambia mimi. Unaona?
Sasa hizi
Salama bwana.
dada, nipe tano. Nipe ya kulia bwana. Usinibanie. Wewe bwana, ninakupa mia kwa mia utakuwa kama leo Simigiro. Mwendo wake kwa huo huo. Sasa yeye anaona toka juu mpaka chini. Anajua wewe unajua Mungu ni nini, darasa ni nini. Amekasana na shusha mstari oyo. Oh, I love you for nothing now. Sijui nini. Huyu anakupeleka. Huyu chokola mbunge, mtoto wa mbunge, mbunge gani anaye mtoto nausa namna hii? Eh?
Na mimi ndio nashangaa.
Yaani we kanyaga moto hivyo hivyo. Na uwe mfano kwa wenzako. Unasikia?
Ndio.
Yaani usiruhusu hata punje moja. Na kusifu sana 99%.
Mama,
Be.
unakwenda shule au unakwenda nyumbani?
Natoka shule naenda nyumbani.
Aha. Aya mama, wai nyumbani.
Halo.
Asante sana.
Yaani uambukize na wenzako tabia hiyo.
Asante sana kwa kuangalia masomo. Hivi wewe, yaani umeishi wewe?
Katika watoto 100, yaani wewe ni 99%.
Ah, kwa hiyo unahitaji jela? Watu wale waliofungwa wanaonea gele kabisa.
Kwani mimi nilikuwa namtongoza wakati namkoja kumuuzia mwanafunzi maboga konse bwana.
Nimekusikia mistari yako yote ukiunashusha, tuko pale. Umeshusha yote mistari naipata.
Tumebana muda mrefu.
Kumbe mlibana pale.
Ah.
Kweli nilishusha sawa gani.
Umekazana, oh, I love you for nothing now. Sijui mimi mtoto wa mbunge, mbunge na nani ndio mtoto wa mbunge, mbunge yupi?
Ndio mimi nashangaa.
Wa kabila gani huyo mbunge?
Na mimi bwana,
Anamwakilisha nani mtoto akauze hii barabarani?
na mimi hapa uongo ulizidi sana. Bora hata ningesema labda naniliu katibu kata.
Kwa hiyo akubaliana na ubwege.
Bwana maboga yangu bwana.
Yaani ulivyokaa au yaani mtu ategemee kaanza kuwa mjinga tena bwege. Ni bwege mkuu. Yaani wewe ni mwenyekiti wa mabwege wote wewe.
Basi bwana, mtajaza watu bwana.
Tujaze watu, ni bora tujaze watu tu. Kwa sababu watu wanachomwa moto sasa hivi wanaibaiba sio nguo, kaiba sio deki. Wewe na wewe unataka kuchomwa moto.
Hujui kwamba tumekuokoa hapa?
Unataka kuangamiza taifa.
Tumekuokoa. Hawa watoto ni miaka 30 chakula hafifu, kulala mapema na kazi ngumu.
Kazi ngumu.
Miaka 30.
Yo.
Kulala mapema, chakula hafifu, kazi ngumu.
Miaka 30.
Una kifua kama purutebo saizi, utakonda mpaka utako kama uwaya wa msikati.
Usiwe bwege.
Eh?
Hizo biashara sio kipaji chako. Ila wewe umesikia tu mwenzako kafanikiwa Kingwendu kwa sababu ya biashara hizi, na wewe unataka kufanikiwa kwa sababu yaani wewe kufanikiwa kufungwa. Yule mwenzako bora Kingwendu hakuchukua mwanafunzi.
Bahati ya mwenzio ni ya mwenzio.
Kwa
Poa bwana.
oh bwana wewe bwege tu.
Bwana nini maboga yako bwana umemwaga sana.
Nimekasirika sana na hasira.
Sasa umemwaga maboga nini?
Unataka kuvunja taifa na kuimong'onyoka.
Tatizo nini amwage maboga? Tatizo nini umwage maboga?
Wenzio na expire date, wewe una expire akili.
Sasa ndio amwage maboga. Da.
Haina tatizo sana.
Maboga yani yamekomaa.
Sasa unaogopa kubwaga maboga hapa. Uko jela utabwaga nani wewe? Uko jela utabwaga nani?
Bwana nini bwana, acha bwana mambo haya nabwaga bwana ndio.
Tunaogopa kubwaga maboga hapa. Uko jela utaona atakachokubwagia.
Ama kweli lakini mwanafunzi noma sana.
Ah, tunataka jela. Si tunatuona tunabwaga maboga na kasirika. Jela huko utaona atakachobwaga.
Kwa mimi jela nitabwaga.
Ah, wewe tunataka jela.
Kwa hiyo mimi jela kwa hiyo mimi nitabwaga jela.
Wewe ndio anachobwaga huko.
Ina maana mimi namwaga jela. Ama kweli nimeamini mwanafunzi, lakini mwanafunzi ogopa sana. Mwanafunzi ogopa sana. Lakini Kingwendu yeye alikuwa achukui mwanafunzi. Ama kweli anavyosema Senga, jela unaweza ukaenda alafu ukabwaga. Bora tu niachane na habari hizi. Kingwendu unajua alikuwa hapendi mwanafunzi, alikuwa akakamatiwa na jimama. Sasa mimi nimetaka kubugi nikamate studenti. Ningebwaga sana jela. Da, jamani. Lakini ngoja niokote maboga. Niokote nazunguka mtaani nikamate sasa mtu ambaye mwenye akili zake, mtu mzima, na mimi niwe kama Kingwendu mwe. Ndiyo. Jamani. Hata getu mwenye angenishangaa sana huko Wanyangwila jamani. Jamani, maboga wenyewe mwe. Jamani, kula maboga yenyewe mwe. Jamani, la sana. Jamani, maboga mwe. Jamani, maboga la sana.
Wife, unajua maisha yamekuwa magumu sana. Na utafutaji wa hela ni mgumu. Sasa wewe unapoleta masiara, unajua hatutoweza kufika mbali.
Masiara ya vipi sasa sasa?
Najua nyinyi wanawake mnakuwa mna mambo mengi sana.
Kama
Mnajua nyinyi wenyewe. Kwa hiyo usipokuwa makini tutaweza kufika.
kwanza unamaanisha nini?
Si unajua?
Zungumzia nini utaelewa.
Nyinyi wanawake bwana mna mambo mengi sana ya kuchezea chezea hela. Unajua hela sasa hivi imekuwa ngumu sana.
Wala usijali mume wangu. Wewe tunataka mimi nitakutekelezea kila siku. Nipo kwa ajili yako. Tumbo hili sasa inakuwaje?
Tumbo limefanyaje tena?
Inabidi ufanye mazoezi.
Yeah.
Mbona una haraka? Mimi nipo hapa jamani. Si unaniambia tu nataka kunywa maji.
Haya basi. Welcome. Welcome. Pita, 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 pita.
Kumbe Kiswahili unajua, welcome, welcome. Welcome, welcome, kibao, welcome, utafikiri mzungu, welcome, welcome. Mama nige kama mzigo kao.
Mbona una haraka hivyo kwanza?
Ah, nala kwa kipupo hiki ukiona.
Vipupo vinahusiana nini sasa?
Ah.
Sasa kwa mimi nimekwambia nitatoka humu ndani.
Nini? Ah, siku zinaenda, naona majuma yanaenda, yanarudi. Wauza mchicha wanauza, wanaondoka. Mimi nipo tu, getini nige tu kama mzigo. Au nimwambie baba?
Sasa mtaka. Kwani mimi si ndio nilikuahidi?
Sawa, ndio nimekuja unipe.
Sasa una haraka gani? Nisubiri jikoni, umwambie nini?
Ah, mzee nikwambie, baba nikwambie.
Nisubiri nini jikoni?
Eti mzee.
Nisubiri jikoni.
Tamwambia mimi baba nikwambie.
Wewe.
Eti
Muone.
uje unipe jikoni eh.
Kwani huyu ulimwahidi nini?
Una
Alifagia banda la kuku nikamwahidi kumpa pesa, sijampa sasa.
Au mjui mtaka? Wewe unamuona inapofika mwisho wa mwezi hapa kielele chake.
Nimesahau.
Ah, yaani kumbe unajitakia tu. Hebu nenda kamwambie.
mama, we mama. Mama.
Nakuja.
Ah, njoo unipe bwana. Eti kifo cha penzi kibaya sana, usikiombe ka kifo cha penzi. Heri ugongwe na kaguta kuliko kuachwa na mupenzi unayemupenda. Ah, yaani muuza mboga kafanikiwa, muuza mboga tu, matembele, viazi, kitunguu, kafanikiwa. Mimi kila siku niko hapa, watu wengine huruma hawana. Sasa kwa nini aondoki? Mama kanambia sasa hivi zamu yangu, akiondoka mzee zamu yangu na mimi nakaa Kama prince. Lakini bosi kang'ung'unya yupo tu, hataki kuondoka. Ataondoka lini?
Tanga. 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 Tanga.
Haya hapa. Anisikia, maskini ya Mungu mimi. Yaani mambo yangu ya kuongea ovyo ovyo nakosa vitu niongee. Wewe uliniambia uliniaga lini ukaniambia bwana mimi bwana naondoka. Naona upo tu, upo tu.
Sasa si bado.
Sasa bado kitu gani kimefanya hapa wewe mpaka leo upo tu?
Labda tatizo gani au kikwazo gani kinachokufanya labda mimi nikiwepo hapo huwezi kufanya mambo yako?
Mimi nafanya. Unajua hii miti mingine hii nimeona hii ina msimu. Umeona mtu wa Krismasi unatoa maua siku ya tarehe 25 mwezi wa 12, 24, 21, 12. Kwa hiyo ina misimu imekauka tu, lakini na vile vile ukiondoka naona itatetemeka hii.
Basi
Labda ina allergy na wewe. Inawezekana wewe una sumako mzee, uwezekani kunenepa tu hivyo.
lakini wewe maneno yako Tanga. Maneno yako yanakuwa kama dogo moja anaitwa Isaka Nyoka, unamjua?
Kaisia kanyoka. Kapi kale katemeke kale.
Kale katoto kama Kiarabu Arabu hivi.
Kale kapemba kale.
Kapemba, basi na wewe ndio hivyo hivyo.
Sasa unaondoka lini?
Bado kidogo katika siku mbili hizi
Siku mbili hizi kila siku bwana. Kila siku siku mbili hizi.
Sasa nimekuuliza kwani tatizo liko wapi Mtanga?
Wala hakuna matatizo tu. Unajua unapoondoka unanipa mimi ulinzi mkubwa na tawala hapo ulinzi nalinda sehemu kubwa.
Sasa ngoja ngoja.
Unapokuwepo nashindwa kusogea huku.
Njoo njoo njoo. Njoo.
Unaniita.
Huu mti hauzae?
Sijajua huo mti kama kadume au kajike au mgumba, sijaelewa. Au kanesi kanazalisha, sijajua kamti gani. Mimi naona tu miti mingi, miti mingi. Vurugu vurugu tu. Wewe uondoke bwana.
Wewe unasema nini wewe? Unasemaje? Umechoka kula?
Nani mwanadamu anaichoka kula?
Na kuuliza umechoka kula?
Hapa hapa mimi.
Umechoka kufanya kazi? Mtanga, hujui hizi mali zangu mimi nimepata katika mazingira gani?
Hapo sijaelewa kweli.
Na uwezi wewe kuniforce niondoke katika nyumba yangu. Tuko pamoja? Sasa hapo ukitaka kuleta mchezo wako utaama. Sasa niondoke ili uweje? Wewe na mamako mna agenda gani?
Kwani mama yupo eh?
Wewe na mama yako mna agenda gani? Mbona umening'ang'aniza tu niondoke niondoke?
Mama. Sasa unajua ukiondoka ukiondoka wewe kweli kweli kweli.
Acha upumbavu. Acha upumbavu. Hebu toka hapa. Toka! Wewe pumbavu wewe.
Yala.
Au unaletea mashara.
Bosi.
Toka, toka, toka.
Samahani, samahani, samahani. Una kengine kaliko baki huko? Unirushie.
Toka, acha upumbavu wewe.
Haya, haya. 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 Hii uondoke.
Nimekaa hapo, yani kila kitu nikuandalie ndugu yangu.
Dada naye huna ugeni.
Ugeni gani ndugu yangu? Wewe mtoto wa kike naye una ugeni?
Ha? Hata kama wewe unajua nyumbani nakaa na mama peke yangu nachoka, kazi kila siku nafanya, hiyo kama kupumzika tu.
Wewe si mtoto wa kike.
Hata kama kwa inaonekana hata upumziki kidogo.
Hayo yapo. Wala sipo.
Lakini dada, swala la shemeji limefikia wapi? Isitoshe kesho nataka kuondoka. Lakini vipi nikamwambia mama?
He, wewe. Ukamwambia mama ili iweje? Swala shemeji yako, mimi nishapata mwafaka.
Eh? Umepata solution? Unafanyaje? Kwamba tayari au huo mwafaka wa nini?
Mimi nishapata solution ndugu yangu.
Umeamua kutafuta, umeshapata Au unaye?
Nimeshampata.
Shemeji akijua inakuwa.
Ajue nani atamwambia? Au wewe ndio utamwambia?
Siwezi kumwambia, najua sina muda hata wa kukaa naye, ndio kama nilivyokuambia kesho naondoka, ila je, akijua?
Ama sitaki ajue hili jambo hata mara moja. Nakuomba. Sawa?
Haya basi dadangu, kama ushapata mtu tutajua utafanyaje. Haya, kaletage vichakula sisi tule tulale.
Chakula hiyo ngoja nikachukue maji.
Haya, kachukua.
Mbona unanizungusha kweli kweli mpaka napata kizunguzungu bwana.
Nakuzungusha na nini sasa?
Jana wewe uliniambia utanigea kamuzigo kale jikoni. Naona jikoni kaki kueleweka, unasema mzee yupo.
Sasa lakini mwenyewe si umemuona kama yupo pale au
Sasa hata kama yupo, si unasogea pembeni unaenda kunipa tu basi. Yeye ataelewa.
pembeni wapi? Yeye hata leo unajua?
Haelewi.
Wewe mtu nyumba yake si unamuelewa?
Sasa kule jikoni angetuona yeye kaka sebuleni huko. Na nimekuomba kwa heshima tu mama, twende ukanigee.
Kwa yeye hawezi kunyanyuka, yeye hawezi kunyanyuka kuja jikoni. Au kukata miguu.
Sasa mimi bwana uliniahidi mwenyewe. Wala sigani wewe mwenyewe. Mimi namuona tu muuza mboga hapa anakuja kila siku, kinachoendelea sikioni. Yule muuza mboga.
Kwa hiyo wewe wivu, huo wivu.
Sio wivu, mimi sinaweza nikamwambia.
Muuza mboga wewe anakuhusu nini?
Naweza nikamwambia mzee, hapa panauzwa mboga na mboga mboga.
Umwambie mzee ili iweje?
Ili iweje nipate na mimi?
Ole wako nisikie.
Mimi ninachotaka mimi na mimi nipate tu. Hata kama tukiwa 60 lakini na mimi niwe nimepita.
Upate nini?
Sikale kamuzigo, kamuzigo.
Kwa hiyo hicho ndio kilichoniitia hapa. Unataka nini?
Uliniahidi kamuzigo, jana umenizungusha jikoni kule. Naona huku mzee yuko pale. Wapi sasa leo sisi tuko peke yetu hapa.
Kwa nini ulazima sana wewe ya kaka?
Ahadi deni bwana.
Sasa kama mimi nilikudanganya je?
Huwezi kunidanganya, kama utanidanganya mimi basi tabidi tuyafikishe kwa mzee.
Uyafikishe.
Sasa tutafanyaje?
Unataka kazi utaki?
Sasa nataka na mzigo nataka.
Sasa kazi unataka na mzigo unataka. Kwa hiyo unajipangia mwenyewe, sio?
Mbona muuza mboga kapata?
Hata kama kapata wewe inakuhusu nini?
Mimi nitashindwaje? Wewe mama huruma una, mimi siku zote nashinda hapa nakaa hapa. Muuza mboga katoka huko mabondeni kaja kafanikiwa hapa hapa, mimi namuona.
Sasa wewe inakuhusu nini kwani? Unaumia sana eh?
Simuumii, na mimi tu nilikuwa nataka nafasi yangu na mimi nipate kale kamzigo hapo.
Sasa wewe mkaka wewe.
Unajua.
Umekaa umefikiria ndio umeniita kwa sababu hiyo.
Sasa we mama mwenyewe unafikiri kadogo, wewe unafikiri utanipa nini? Ongee mbele na nyuma.
Kwa nyuma nzima. Basi leo
Anaondoka. Sasa unanizungusha mama, unanimalizia betri chaji kwenye mwili, kumbe kitu simupo tu.
wewe utalala mpaka utasikia. Yaani wewe mpaka asubuhi.
Nianze mazoezi. Haki ya Mungu, nimeanza kupata.
Unaonaje biashara zetu?
Biashara zinaenda vizuri kwa sababu kila mwezi faida inaongezeka. Unaona Mungu yupo upande wetu. Wewe unasemaje?
Ni kweli, lakini inabidi tukazane sana. Si unajua mambo yenyewe sasa hivi hali imekuwa ngumu. Na isitoshe kuna kitu kimoja Maende. Ndugu yangu, yani
Kaka, mbona sikuelewi?
kuna mambo yananitatiza sana. Unajua ndugu sio lazima mzaliwe katika tumbo moja.
Sawa sawa.
Unaelewa? Na mimi nakuchukulia kama mdogo wangu. Na mambo yangu mengi sana huwa nakueleza, lakini hili nilokuwa nalo ni kubwa sana.
Kaka, mbona nitisha?
Yaani unajua tokea nimuoe shemeji yako huu mwaka, alafu na hamna chochote ninachomtimizia katika mahitaji yake yote ya kimwili. Sasa haya mdogo wangu ni maisha gani?
Sasa kaka, wewe ndio ulivyozaliwa au inakuwa vipi?
Ni story ndefu sana. Yaani bora Mungu angeninyima hela akaniachia utajiri huu. Ilikuwa ya maana sana. Lakini angalia mali ninazo sasa. Nani atakaye kuja kurithi mali zangu mimi? Na ninachokueleza kuwa mjungu wangu mimi hapandi mtungi.
Unasemaje? Serious au unatania?
Kweli. Acha Maende.
Ulijua ni sasa usiku wa giza.
Kaka, unajua nini? Nashindwa kukushauri. Kwa sababu kwanza ukiangalia wewe uko kwenye ndoa kabla yangu mimi bado bachelor. Kwa sina experience yoyote ya mambo ya ndoa. Alafu kaka, yeye shemeji anasemaje kwanza?
Aseme nini? Na yule mtoto wa kike. Ndio maana unakuta ninapofika wakati wa kurudi nyumbani kwangu huwa nafikiria nyumba yangu naiona kama kituo cha polisi. Na ndio maana huwa kila siku mimi huwa napata safari. Hebu imagine mwenyewe, angalie hizi safari za kila siku haziishi. Huwa sisafiri mimi. Niko hapa hapa, natoka na mwaga mke wangu bwana, nasafiri nasafiri, wala sisafiri. Niko hapa hapa.
Kaka, mimi kuna ushauri. Kwa nini usijaribu kusafiri kwenda nchi za nje za wenzetu huko? Maana wao wapo juu kidogo katika mambo ya udaktari na afya ya binadamu. Wanaweza kukusaidia au wewe umelionaje?
Yaani bora Mungu angeninyima hela angeniachia utajiri huu mara 10,000. Sababu hizi mali zangu hazina faida.
Naelewa unachosema kaka, naelewa sana.
Acha tu.
Leo.
Kama kawaida. Unajua kazi zangu bwana.
Bonge la surprise leo.
Wai.
Njoo bwana, unaogopa nini?
Anivuta mwenzangu. Usije kuniletea balaa duniani mwenzangu.
Simama hapo.
Wai. Unataka wewe?
Wewe mie nini?
Iwe. Unanivua.
Wewe. Nikwambia nataka kufanya nini?
Ndio surprise yenyewe ndio hii.
Tulia.
Mbe hadharani.
Madebe naye anatuona bwana.
Kumradhi. Nini tena? Sije nikaolewa humu.
Wow, utakuwa
Kazi yangu mwenyewe tunaijua mwenzangu, sije nikaolewa. Mama hii.
Nani?
Mwenzangu mimi sijawahi hata siku moja wewe.
Nani nini bwana?
Sijawahi hata siku moja tangu nizaliwe. Mama yangu. Kumbe roho yangu. Mama. Unanifanyia hivyo? Why? Haki ya mama. Nahisi hata kama kufa hakuna duniani. Ya mama. Upati malaria wiki 3. Ndio surprise. Mama yangu. Hapo upati homa miaka 3. Hey!
Ni wewe tulia.
Mwenzangu sijawahi hata siku moja maskini. Hey! Hey! Mwanangu.
Unafanya nini? Shemeji, unafanya mambo gani?
Nauza mboga mboga.
Mboga mboga wapi wewe? Jamani, mbona tunatiana aibu?
Nauza mboga mzee wangu.
Bosi. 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 Bosi.
Leo Yes.
Bosi.
Mume wangu. Mume wangu.
Bosi. Bosi. Ah, kachukua gari shemeji. Ah. Shemeji, nenda kalete gari.
Yakafanya mpango bwana. Yes.
Wewe subiri nani?
Mwanangu, hiyo movie si mchezo. Ni movie yenye akili. Ni movie yenye kusimulika hapo baadaye watu wanapoiona. Kama nabisha kaeni tayari, kaeni mkao wa kula. Wataona hizi zile raha za dunia.
Wapi?
Vipi vitoe? Wewe akuja na gari pale.
Kwa hiyo nakuja hivi naingia hapa na kata kona ya
Chalinze. Sema Chalinze. Chalinze.
Njaa zinauma kama huu mfungo.
Sani ya bongo hiyo.
Transport manager hapo usafiri huko njaa yaniuma. Wewe kameramani na wewe producer wako wote njaa tupu.